Hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Kunapokuwa na hali ya hewa ya baridi katika maeneo mengi nchini, mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii huwa ni kwa baadhi ya watu kukataa kuoga wakihofia baridi hiyo, jambo ambalo hufanya watafsiriwe kuwa ni wachafu. Kwa maeneo yenye joto kama jijini Dar es Salaam, kupitisha siku moja bila kuoga kunaweza kufanya mtu atafsiriwe kuwa ni mchafu, na endapo akikaa kwa siku kadhaa, hata harufu ya mwili wake itabadilika na kuwa harufu mbaya kweli kweli. Hebu jiulize mwenyewe, ni kipindi kipi kirefu ambacho umewahi kukaa bila kuoga? Siku moja, mbili, wiki au miezi? Sasa sikia hii. Amou Haji, mwanaume mwenye umri wa miaka 87, anaishi jangwani nchini Irani, ndiyo anayeshikilia rekodi ya dunia kuwa mtu mchafu zaidi duniani, akiwa amekaa kwa takriban miaka 67 bila kuoga. Kwa madai yake Bwana Amou ni kwamba anaogopa maji na hii ndiyo sababu hajaoga kwa zaidi ya miungo 6, na itambulike kwamba muungo mmoja ni sawa na miaka 10. Amou anadai kwamba ataugua ikiwa ataoga, na ndiyo maana aliamua kutooga kwa zaidi ya miaka 67. Kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa na gazeti la Bongo Times, zinaeleza kuwa Amou anaishi peke yake katika jangwa la Irani, lakini hataki kuishi peke yake. Anataka kuwa na mwenza kwa maana amechoka maisha ya upweke. Hivyo basi anataka kuwa na mwenza, yani aweze kupata mwanamke wa kuweza kuishi naye na kukubaliana naye katika maisha hayo. Mzee Amou hana nyumba, anaishi kwenye mashimo yaliyotengenezwa jangwani nje kidogo ya kijiji. Chakula anachopenda Amou ni nyama ya nungunungu, lakini pia hupenda chakula kilichopikwa nyumbani, yani vyakula ambavyo wamepika wanakijiji, basi hupendelea pia kuvila vyakula hivyo. Kitu kingine ambacho wanapendelea Bwana Amou, hupendelea sana kuvuta sigara, na sigara hizo hupewa na wanakijiji, na endapo akimaliza sigara hizo bila wanakijiji kumletea sigara zingine, bas huchukua vinyesi vya wanyama na kutengeneza kitu mithili ya tumbaku na kuweza kuvuta kama sigara. Inaelezwa kuwa Amou anapitia hayo baada ya kupata matatizo ya kisaikolojia yaliyosababishwa na matatizo ya kihisia aliyowahi kukutana nayo katika ujana wake, hali iliyosababisha Amou kuishi maisha yake ya kujitenga, maisha yake ya kukaa pembezoni kabisa na kuwaacha wanakijiji waishi kivyao na yeye aishi kivyake, yeye pamoja na shida zake. Huwa anajiangalia mara kadhaa kwenye vioo vya gari ambazo zinapita kando kando ya jangwa hilo na kuweza kutazama taswira yake. Hivyo basi, pindi akitazama na kujikuta ana nywele nyingi, basi huamua kunyoa zile nywele. Najua unajiuliza huwa ananyoa kutumia nini, kwa sababu maisha na mazingira ambayo anaishi hayaruhusu yeye kuweza kupata kinyozi. Hivyo basi, Bwana Amou hutafuta moto na kuweza kuzichoma nywele zake ili kuzipunguza mpaka katika saizi ambayo anaitaka yeye, na hapo ndipo anakuwa amenyoa nywele zake na anakuwa yuko vyema kweli kweli, ama ametaradadi na kupendeza kulingana na yeye anavyotaka kuwa. Na hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.